Inawezekana ukawa uko kwenye tumbo la matatizo, ninamaanisha uko kwenye kiini cha matatizo. Una matatizo kwamba upo katikati, matatizo yamekuzunguka, lakini nataka umkumbuke Yona, yule ambaye alimezwa na samaki siku tatu. Alikaa kwenye tumbo la samaki siku tatu, lakini ndani ya tumbo la samaki alikumbuka kumuomba Mungu. Kwamba watu wengi sana tukiwa na matatizo, aidha labda huna ada, aidha unaumwa, au labda huna amani ya moyo, kama nilivyosema video iliyopita, pengine umeachwa au umetelekezwa. Wengi kuomba tunaacha, kwa sababu tunachoamini kwamba ukiwa kwenye matatizo unatakiwa utumie nguvu zako binafsi, kwa sababu tunaamini kwamba tunamwabudu Mungu wa raha, ila Mungu wa matatizo hayupo. Kwa hiyo ikifika muda wa matatizo tunatafuta option zetu binafsi, kwa sababu tunaona tukimwomba Mungu itakuwaje, pengine hatatusikia. Lakini Biblia inatuambia kwamba Yona alikuwa ndani ya tumbo la samaki akamwomba Mungu. Nafikiri imagine samaki jinsi anavyokuwa. Na samaki hawezi kusurvive asipokuwa kwenye maji. So it means kwamba kwenye tumbo la samaki Yona alivyokuwa, kwanza kulikuwa na baridi kali, halafu pia ndani ya siku tatu hakula, kwa sababu samaki tena especially samaki wakubwa haba kama papa, kama nini, nyangumi, ni samaki ambao wanakula samaki wadogo wenzao. Kwa hiyo imagine inakuwaje. Na sijafanya research ya kutosha kuhusiana na kwamba je, mwanadamu anaweza kusurvive akiwa kwenye tumbo la mnyama au kiumbe chochote. Sijafanya research, lakini kwa ninavyojua hata tukiona kuku wa kila panzi wa kila nini, ukimchinja ile kuku unakuta amesagika tayari. Lakini when it comes to Yona, Mungu alimhifadhi ndani ya tumbo la samaki na alikuwa mzima. Kwa hiyo tunamwabudu Mungu ambaye anafanya yale yasiyowezekana yakawezekana. Kwa hiyo ladies, leo it's just a form of podcast, but it's not a podcast. Ila leo tutasoma Biblia kwa pamoja, kwamba mtu yote ambaye una matatizo utasoma na mimi Biblia hapa, kitabu cha Yona sura ya pili yote nzima. Tutakuwa tunasoma kidogo, tunaongea kidogo, tunaona Yona aliyoyapitia na matatizo yetu na nini ni solution ya hayo mambo. Okay, tuombe. Tunasema asante Mungu uliye mwema na mtakatifu, uliye mkamilifu. Wewe ni Mungu ambaye umetuumba sisi, umetuweka hapa, na wewe ndio Mungu ambaye unatusaidia kila siku Bwana. Ninaomba kwa neema yako na upendo wako Mungu, maneno haya ambayo tutaenda kuyasoma hapa, maneno yako yasipite bure katika mioyo ya watu, katika fahamu za watu Bwana, wakapate kukujua wewe, wakapate kukukumbuka wewe katika nyakati za dhiki, katika nyakati za upendo Bwana. Pale ambapo watakuwa wamekwama, wakakumbuka yule ambavyo Yona alikuwa amekwama kwenye tumbo la samaki, lakini bado Mungu alikuita na wewe ukamsikia, na bado ukamhifadhi kwenye tumbo la samaki, haukuruhusu yule samaki amdhuru wala amfanye chochote. Uende kuwakumbusha watu wako kwamba Mungu, hata katika matumbo ya matatizo yao bado wewe ni Bwana na Mwokozi. Haujatoka kwenye kiti cha enzi, bado wewe uko pale pale. Ninakushukuru kwa neema yako na uaminifu wako na upendo wako. Naomba Roho wako Mtakatifu akatutangulie kuanzia mwanzo hadi mwisho. Amina. Kwa hiyo ladies, tutasoma kitabu cha Yona sura ya pili. Oh, I'm excited. Kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Unaona, ukirudi mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku tatu mchana na usiku. Kwa mtu ambaye haujui kwamba Yona ni mtu ambaye Mungu alimtuma akahubiri Injili Ninawi, lakini instead ya yeye kwenda Ninawi alienda Tarshishi. Na nilivyojaribu kusoma hiki kitabu cha Yona ni kwamba Ninawi ni mji ambao ulikuwa unaogopeka, ni mji ambao ulikuwa unatisha. Unajua, ni mji ambao ulikuwa unaogopeka sana na watu, kwa sababu nafikiri kwa watu ambao wamesoma Biblia sana, wana theolojia, wanasema kwamba Ninawi ulikuwa ni mji ambao una science na teknolojia nyingi. Watu wengi walikuwa hawamjui Mungu kwenye ule mji. Kwa hiyo watu walikuwa wanaogopa kwenda Ninawi. Kwa hiyo Yona naye aliogopa kwenda Ninawi, akaona bora aende Tarshishi. Lakini alipokuwa anaenda huko akapanda merikebu. Hiyo merikebu ilikuwa afanya biashara. Lakini kwa sababu alikuwa hajaitika ule wito ambao Mungu amemtuma, kwa sababu ndani ya moyo wake Yona alikuwa anaamini kwamba Ninawi Ina watu wakatili ambao hawawezi kumshinda Mungu. Kwa hiyo means kwamba hata Yona mwenyewe alikuwa anamjua Mungu kwamba ni mkuu, lakini alikuwa anajua kabisa, alikuwa na hofu kwamba Mungu hawezi kumlinda akienda Ninawi, kwa sababu Ninawi ni mji wa matatizo. So after pale Yona alivyokataa kwenda, alipanda ile melikebu, upepo ukavuma. Ulivyovuma wakawa wanataka kama kuzama. Wale wafanyabiashara wakatupa mpaka bidhaa zao za thamani, unajua, wakazitupa kwa ajili ya Yona, na ile tutakuja kuliongelea siku nyingine. Lakini wakatupa vitu vyao vya thamani kwa ajili ya Yona, na mwisho wa siku wakasema, mbona wewe umelala haufanyi chochote? Yona akasema jamani, Yona akusema kitu kwanza, akasema jamani, tupige kura. Wakapiga kura, wakamgundua kwamba Yona ndio mtu mbaya kwenye ile melikebu. So what happened after that? Wakasema kwamba Bwana, umefanya kama upendavyo, huyu mtu inabidi tumdumbukize kwenye maji. Na Yona alisema nitupeni mimi, mimi ndio niliye muasi Bwana. Unaona, ndio maana tufani hii imenipata. Kwa hiyo baada ya tufani kumpata, Mungu alimuandaa samaki ambaye alikuwa samaki mkubwa ambaye alimmeza Yona, na Yona alikuwa tumboni mwa samaki ndani ya siku 3. Na ndio maana nimesema toka nimeanza kusikia, sijawahi kusikia kwamba kuna mtu ambaye alimezwa na samaki halafu akawa mzima. Sijawahi. Sijui kama kuna mtu ambaye unajua pia unaweza ukatupa kwenye link hapo chini tukaona ukasema labda nimeona sehemu fulani fulani, lakini sijawahi mimi sikia. Kwa sababu tunaona hata viumbe tudogo, nimesema kama kuku au bata, hata akimeza chura, akimeza nini, ukimchinja yule kuku au ukimpasua unakuta hamna chochote mle, kila kitu kimesagika. Kwa hiyo ndio hivyo ladies. Sasa leo tutaongelea hiki kitabu cha Yona sura ya 2. Tutasoma kidogo kidogo kwa sababu nimeamua tusome hiki kitabu na nimeomba Mungu aniongoze kututumia hiki kitabu kwa sababu Mungu alikuwa ameweka kitabu jana, sio kwamba nimeamua mwenyewe. Jana nilikuwa na tafakari na kitu kuhusu kitabu cha Ayubu, lakini Mungu akaniletea hiki kitu. Kwa hiyo nikasema okay, ngoja tusome hiki kitu. Lakini Mungu ana jambo na mtu, kwamba watu wengi sasa hivi tunapitia matatizo mengi, kwamba maisha yetu, akili yetu imekuwa kama tupo kwenye tumbo la matatizo, kwamba tumbo la matatizo hatuwezi kupumua. Tunapopokea kwamba tukisema tuachame, tunaachama, tunapokea vichafu, ina maana kwamba tunapokea matatizo. Ni kana kwamba Yona alikuwa kwenye tumbo la samaki, alikuwa ni sehemu ambayo ni chafu, unaweza kusema yenye baridi kali, yenye shida. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo lakini hiyo haikumzuia yeye kuomba. Inawezekana hata wewe leo labda unapitia unaumwa au una ada au umeachwa au umetelekezwa au labda unatafuta kazi haujaipata kwa muda mrefu. Kwa hiyo unakutana na changamoto za kimaisha, aidha ni kiuchumi, ni nini. Kwa hiyo maisha yako ni kana kwamba upo kwenye tumbo la samaki. Kwa hiyo unataka tumbo la samaki au tumbo la matatizo. Nataka nikwambie kwamba ndani ya tumbo la matatizo you can survive kama tu ukiomba. Kwa hiyo nataka nikubadilishie na nikwambie kwamba Mungu anakubadilishia akili hii kwamba unaweza kuomba hata ukiwa kwenye tumbo la samaki. Unaweza kuomba hata ukiwa kwenye tumbo la matatizo. Kwamba kama Yona aliweza kuomba kwenye tumbo la samaki ambaye yuko baharini, sehemu yenye baridi, sehemu ambayo samaki anajua anakuwa na mifupa mifupa, lakini aliweza kuomba. Kwa hiyo hata sisi katikati ya mifupa ya matatizo we can survive like that. Tunaweza kuomba. Unaweza kuamka tena ukaomba na ukasema na Mungu. Kwa hiyo tunaanza mstari wa 2. Yona alisema nini? Yona alisema, akasema nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Kwa hiyo Yona anatuambia kwamba alivyokuwa kwenye tumbo la samaki, alimlilia Bwana kwa sababu ya shida zake, naye akaniitikia, akamuitikia sasa. Na katika tumbo la kuzimu aliloomba, Mungu alisikia sauti yake. Kwa hiyo kwamba Yona pamoja na kwamba alikuwa kwenye tumbo la samaki, alimuita Mungu kwamba Mungu nakuita, naomba uniokoe. Mungu alimsikia ndani ya tumbo la samaki. Kwa hiyo kwamba Mungu hana umbali. Biblia inasema kusoma kwenye Yeremia 23 mstari wa 23 kwamba mimi sio Mungu aliye mbali, mimi ni Mungu aliye karibu. Unaona, kwa hiyo hata ukiwa kwenye tumbo la samaki, hata ukiwa kwenye tumbo la matatizo, hata ukiwa kwenye dimbwi la mawazo, bado Mungu yuko karibu na wewe kuliko ngozi yako. Kwa hiyo kama Yona alimlilia Bwana kwa ajili ya shida yake, naye Bwana akamuitikia, hata wewe unaweza kumlilia Mungu katika shida yako na Mungu akakuitikia. Pengine huna ada, pengine huna mtoto, unaona, pengine Maisha ni magumu, pengine una dhiki, pengine huna kazi, lakini umemlilia Bwana, unaogopa kumlilia Bwana kwa sababu unaona kabisa kwamba labda nikimlilia Bwana katika matatizo hatanisikia. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu ni Mungu wa fadhili. Anasema upitapo katika maji mengi, upitapo katika moto, hautakuunguza. Isaya 43 mstari wa 2. Kwa hiyo Yona aliyajua yote haya, na ndio maana alijua kabisa kwamba nipo katika moto, nipo katika maji mengi, lakini nikimwita Bwana atanisikia na ataniitikia na atanisaidia. Kwa nafikiri kwa mstari wa pili umeelewa nini ambacho Yona alikuwa anamaanisha, kwamba na hii inatuambia sisi kwamba Yona alikuwa ndio yupo kwenye tumbo la samaki, lakini Mungu alimsikia. Kwa hiyo kwa mstari wa pili tu inatuonyesha kwamba kumbe hata tukiwa kwenye matatizo tunaweza kumwita Mungu na Mungu naye anaweza akatusikia. Kwa hiyo huna haja ya kukata tamaa, huna haja ya kusema kwamba nina matatizo mengi. Najua kuna muda ambao unaweza kuwa umepiga magoti, unataka kuomba, alafu ghafla unaona kwenye brain yako, kwenye ubongo wako inakuja wazo, umesahau kulipa ada. Unakaa hapo chini wakati kuna mgonjwa hospitalini, kwa nini usiende? Nataka tu nikwambie kitu, katikati ya tumbo la ugonjwa Mungu pia anaweza ukamwita akakusikia, kwa sababu most of the time tunafikiri kwamba mtu akiwa mgonjwa tunapoenda kumwangalia mara kwa mara ndivyo anavyojisikia ahueni. Macho yetu ya nyama hayamponyi mtu, ila macho yetu ya rohoni yanaweza Mungu akatumia kumponya mtu. Ninachomaanisha kwamba sisi tunaweza tukawa tunamwangalia mtu physically, lakini kama hatumwombei spiritually yule mtu hawezi kupona. Lakini kama tukimwombea yule mtu spiritually, Mungu anaweza akapitisha mkono wake akapona. Unaona? Kwa hiyo maombi ni silaha, maombi yana nguvu. Haijalishi matatizo yapoje, lakini ukiomba Mungu anakusikia. Na ndio maana tukisoma kwenye nafikiri ni Matendo 16 inasema Paulo na Sila waliomba mpaka milango ya gereza ilifunguka. Kwa hiyo wale waliomba gerezani, Yona aliomba akiwa kwenye tumbo la samaki. Kwa nini mimi nawe tushindwe kuomba wakati tupo tunapumua, tunakula, hatupo gerezani, hatupo kwenye tumbo la samaki, bado tuna survive? Kwa hiyo unaweza ukamwomba pia Mungu katika hicho ambacho unakipitia, iwe ada, iwe uzazi mgumu, iwe ni shule, iwe ni kazi, iwe ni dhiki nyumbani, iwe ni ugonjwa. You can do that. Kwa hiyo mstari wa kwanza ni hiyo, lakini mstari wa pili, mstari wa pili ni hiyo. Mstari wa tatu inasema, maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote, mawimbi yako yote ya gharika zote zimenipata juu yangu. Yona alisema kwamba maana ulinitupa vilindini, kwamba Mungu alimtupa kwenye vilindi vya maji kwa sababu yeye hakumtii Mungu kile alichokifanya. Na wote tuko wazi, tunalijua hili na tunajua kwamba liko wazi pia kwamba ukisoma kwenye Warumi 6 mstari wa 23 unasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Yona ulimkuta umauti wa kudumbukia kwenye tundu, kwenye na kumezwa na samaki. Na sema na wewe unawezekana kuna sehemu ambayo umefanya dhambi au umeanguka au kuna kitu ambacho umefanya, au inawezekana isiwe umeanguka au umefanya hivyo. Kwa sababu Biblia pia inatuambia kwamba kusoma kwenye Zaburi 11 mstari wa 5, Bwana humjaribu mwenye haki. Inawezekana Mungu akawa ameachilia hayo matatizo ili kukujaribu. Kwa hiyo katika hivyo hivyo vilindi ambavyo Mungu ametumia gharika zake zote zimekupata juu yako, huo ndio muda bado wa kumwamini na kumtazamia yeye, kwamba hata katika haya wewe ni Ebeneza. Yona anakuambia kwamba Mungu alimtupa katika vilindi ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ilimzunguka pande zote, na mawimbi yako yote na gharika zote zimenipata juu yangu, kwamba yote alimpata juu kwa sababu alimuudhi Mungu. Kwa hiyo inawezekana nawe ikawa umepata hayo matatizo, pengine umemuudhi Mungu kama Daudi alivyokuwa amemuudhi Mungu, au umepata hayo matatizo kwa sababu Mungu ameruhusu upate hayo majaribu, kwa sababu Mungu anajivunia wenye haki wake. Mungu anaweza karuhusu mwenye haki wake amjaribu. Kwa hiyo katika hayo majaribu Mungu anataka kuangalia, je, imani yako iko wapi? Je, imani yako iko kwa baba yako au imani yako iko kwa mama yako? Au je, imani yako iko kwenye hicho ambacho unaenda kukipoteza? Kwamba labda niseme ni shule, pengine umepata sapu, unaona kama labda kwa sababu nimepata sapu, nikifeli hii sapu basi maisha yangu yatakuwa magumu, kwa sababu maisha yangu yanategemea sana chuo. Kwa hiyo it means kwamba imani yako umeiweka kwenye chuo, lakini hupaswi kufanya hivyo.
Kwamba Mungu anaweza akakujaribu, je, imani yako umeweka wapi? Sasa akikuta imani yako umeweka kwenye chuo, ndipo ambapo watu wengi unakuta huwezi kuomba. Unaendelea tu kutafuta mavitabu mengi, unasoma unasoma, na mwisho wa siku unafeli tena na tena na tena. Kwa nini? Kwa sababu hamna mkono wa Mungu kwenye maisha yako na uso wa Mungu haupo. Na ndio maana Musa naye alimwambia Mungu kwamba uso wako usipokwenda pamoja na sisi, usituchukue kutoka hapa. Kwa hiyo na wewe mwambie Mungu kwamba Mungu, japokuwa nina matatizo mengi haya, lakini kama uso wako hauko pamoja na mimi katika mitihani yangu ya shule, katika labda katika sapu zangu, pengine Mungu katika magonjwa ya wazazi wangu, pengine katika dhiki, pengine katika kazi, pengine katika njaa, pengine katika ugumba, Mungu usinichukue kutoka hapa, usinichukue kabisa, niache hapa hapa, ila nataka uso wako uwe pamoja na mimi, unisaidie nikuamini wewe katika haya. Unaona kwamba unasema hivyo kwa sababu unaweza ukatumia shortcut, mwisho wa siku ukaumia. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa maana yangu ladies. Kwa hiyo kwa mstari wa pili, wa tatu ndo hayo, lakini mstari wa 4 Yona anasema, nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena na kukabilia hekalu lako. Unaona, anasema kwamba yeye alivyokuwa tumboni mwa samaki alisema kwamba ametupwa mbali na macho ya Mungu, kwamba aliona kabisa kwamba macho ya Mungu hayawezi kuona kwamba huko aliko yeye, lakini yeye alitazama tena na kulikabili hekalu lako takatifu, kwamba lakini yeye alijua kabisa kwamba hata kama ametupwa mbali na macho ya Mungu, mbali na uso wa dunia, lakini bado ana uwezo wa kumtazama Mungu tena na kumwomba Mungu tena. Kwa sababu nimesema ukisoma kwenye Yohana, not Yohana samahani, ukisoma kwenye Mithali 15 mstari wa 3 inasema macho ya Bwana yapo kila mahali yakimtazama mwovu na mwema. Kwa hiyo Yona alijua kabisa hiki kitu. Kwa hiyo pamoja na kwamba alitupwa huko, alijiona yuko mbali na macho ya uso wa dunia, lakini alijua kwamba nchi na vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hata wewe pia inawezekana matatizo yako yamekutoa mbali na macho ya Mungu. Kwamba matatizo yako yameona kwamba haya Mungu hawezi kuyaona, haya Mungu hawezi kuyatatua, unaona, haya Mungu hawezi kuyasolve. Kuna watu wengine ambao familia zimevunjika, hakuna tumaini. Kwa hiyo kitendo cha familia kuvunjika imekutoa mbali na macho yako, yaani macho yako yametoka mbali na uso wa Mungu. Lakini unapaswa utazame tena, umtazame tena Mungu, uamini hivi, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema kwamba mbinguni ndiko kilipo kiwiliwili chake, lakini huku duniani ndipo ilipo miguu yake. Kwa hiyo katikati ya dhiki zako, hebu mlilie Mungu. Ukimlilia Mungu, Mungu ataona, kwa sababu machozi yako yatamgusa miguu yake, na Mungu atagundua kwamba kuna mtoto wake ambaye huko chini analia. Kwa hiyo usiruhusu matatizo yako yakakuonyesha kwamba wewe umetupa mbali na macho ya Mungu, kwa hiyo kwamba Mungu hawezi kuona hayo. Kwa sababu mtu anamuuliza Mungu, Mungu lini? Mungu lini? Unakuta mwingine atakuuliza Mungu lini umeacha, atakuomba umeacha. Lakini Yona hakuacha, aligundua kwamba ndiyo aliyoyafanya au yaliyotokea yamemtoa mbali na macho ya Mungu, lakini ana kila sababu za kumtazama Mungu tena na kuanza kumuomba Mungu tena. Kwa tunaenda mstari wa 5, Biblia inasema maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vyangu vilindi vilinizunguka, mwani ukanizinga kichwani mwangu. Kwamba maji yalimzunguka ni kweli, kwa sababu alikuwa yuko kwenye tumbo la samaki. Kwa hiyo obvious maji yalimzunguka kabisa pale, kwamba maji niseme kama ni matatizo kwetu sisi, kwamba yalimzunguka. Vilindi vilinizunguka, kwamba maji yalimzunguka, vilindi vilimzunguka kwa sababu alikuwa yuko kwenye bahari. Lakini sisi maji yanayotuzunguka ni matatizo, yanakuwa ni mengi, yanakuwa yamejaa, kwamba tunakuwa hatuna sehemu ya kutokea, hatuna sehemu ya kukimbilia, kwamba hata Yona alikuwa hana sehemu ya kukimbilia kwa sababu yuko kwenye maji, yuko kwenye vilindi vya maji. Hata akisema atoke, atatokea wapi? Na kwanza ndio kwanza yuko tumboni mwa samaki. Na kukumbusha haya yote alikuwa anaongea akiwa ndani ya tumbo la samaki, siku ya kwanza na siku ya pili. Unaona? Kwa hiyo na mpaka siku ya tatu alikuwa anayaongea haya. Kwa hiyo hata wewe unawezekana maji yakawa yamekuzunguka, lakini sio sababu ya wewe kusema kwamba Mungu hayupo hapa au Mungu hawezi kunisaidia. Sio sababu kabisa kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio point yetu, kwamba hata kama umezungukwa na maji mengi, umezungukwa na vilindi, likumbuke lile alilosema Bwana kwamba upitapo katika maji mengi hautagharikishwa. Unaona? Nasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, katika mito haitakugharikisha. Kwa hiyo ukiona kabisa unapitia matatizo, unapitia nini, jua kabisa mkono wa Mungu bado uko pamoja na wewe, macho ya Mungu bado yako pamoja na wewe. Kwa hiyo una kila nafasi na una kila nafasi na kila uwezo wa kuamka na kumwomba Mungu tena katikati ya matatizo yako, katikati ya hivyo vilindi vilivyokuzunguka, kwamba Mungu nakuomba unisikilize, naomba Mungu uniinue. Kwa mtu usiyejua channel yangu au channel yetu mimi na nyinyi hapo, mimi na nyinyi subscribers wangu wazuri, Mungu ametupa hii channel kwa ajili ya kutiana moyo, kwa ajili ya kufarijiana na kwa ajili ya kuendelea kumtafuta Mungu katika nyakati zote. Kwamba Mungu wetu sio Mungu labda wa nyakati za raha tu, hata nyakati za taabu anaweza kutusaidia. Kuliko tuchukue matatizo yetu tuyasolve kwa mikono yetu wenyewe, bado tunaweza tukamkabidhi Mungu matatizo yetu na akayasolve. Na ndio maana unaona leo tunamsoma Yona kwamba alikuwa anapitia matatizo mengi akiwa kwenye tumbo la samaki, lakini hiyo haikumzuia yeye kufanya nini? Kuomba. Kwa hiyo tunaenda mstari wa 6. Kwa mstari wa 6 unasema, nalishuka hata pande za chini za milima, hivyo hivyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele, lakini umeipindisha nafsi yangu, umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. Kwamba hata wewe unapaswa ukiri ya maneno kwamba pamoja na kwamba dhiki na njaa zimenipata, adha zimekuwa sehemu ya maisha yangu, lakini hilo Mungu ninajua unaweza kulitumia kwa ajili ya kunipeleka sehemu, kwa ajili ya kunitoa hapa, kunipeleka sehemu. Unaweza ukalitumia ili Mungu kwa ajili ya kujipandishia utukufu wewe kwenda utukufu mwingine. Kama vile ambavyo Mungu alifanya kwa wana wa Israeli kwamba aliwaambia wataenda utumwani miaka 400 kwa ajili yake yeye mwenye Mungu. Mungu ndiye alisema hivyo, alikuwa na sababu zake. Ili atakapoenda kuwatoa basi wamjue kwamba Mungu kweli huyu ndiye Mungu. Kwa hiyo inawezekana na wewe kuna matatizo ambayo unayapitia, lakini kili maneno hayo kwamba ndio nimeshuka pande zote za milima katika nchi ambayo mapingo yake yalinifunga, kwamba nipo katika matatizo ambayo matatizo yamenifunga sana, lakini najua kabisa kwamba Mungu utanipandisha, utaniinua tena, utatengeneza tena. Kwa hiyo usiruhusu matatizo yako ukamwona Mungu kama vile ni mdogo, kwamba hawezi kukutoa, hawezi kukuinua. Biblia inasema kusoma kwenye Yeremia sura ya 1 mstari wa 19, watashindana nawe lakini hawatakushinda. Kwamba matatizo yako yanaweza kainuka ili yashindane na wewe, au ibilisi anaweza akatumia matatizo yako ili akushindane na wewe, kwamba ili akushindane na roho yako, kwa sababu anachokitafuta ibilisi kutoka kwako sio mwili wako, ni roho yako, kwa sababu anajua kabisa kwamba akiiteka roho yako ameteka kila kitu. Unajua moyo ndio kila kitu, na moyo na ufahamu ndio kila kitu, kwamba ibilisi akifanikiwa kuteka moyo wako umekwisha, na ufahamu wako ndio kabisa. Kwa hiyo wewe unapaswa kusemesha moyo wako, unapaswa kusema na ufahamu wako. Kwa hiyo kwamba Mungu, pamoja na kwamba haya yote yamenishusha, lakini bado ninajua kwamba utanipandisha nafsi yangu kutoka shimoni. Lakini mstari wa 7 inasema, roho yangu ilipozimia ndani yangu nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Kwa hiyo Yona anasema kwamba roho yake ilipozimia ndani yake alikumbuka kwamba kuna Mungu, akaomba, maombi yake akamfikia Mungu. Kwamba wewe mwenyewe unapaswa uelewe kitu sasa kutoka kwa Yona, kwamba Yona alivyoona roho yake imezimia, lakini nini ambacho alikumbuka? Alikumbuka kwamba kuna Mungu. Alivyokumbuka kuna Mungu, nini akaongeza kwa Mungu? Akaongeza maombi. Alivyoongeza maombi, akamwomba Mungu mtakatifu. Unaona kwamba wewe mwenyewe unaweza kuwa kuna matatizo, lakini kumbuka kwamba kuna Mungu. Na ukishakumbuka kwamba kuna Mungu anaweza kusolve matatizo yako, muombe. Biblia imesema niombe nitakupa. Zaburi 2 mstari wa 8, niombe nitakupa. Kwa hiyo muombe Mungu kama Yona alivyomuomba Mungu, Mungu alimuonekania. Muombe Mungu. The problem ambayo tuko nayo this generation ni kwamba hatupendi kuomba kabisa. Hatupendi kuomba. Ndio maana tunaona kama wakina Yona aliwezaje kuomba kwenye tumbo la samaki? If I could be me, no, siwezi. Lakini kwa sababu walikuwa ni watu ambao wamejenga katika maombi, ni watu ambao wamejenga katika kumtumikia Mungu, hilo kwao halikuwa tatizo. Lakini sisi hapa kizazi hiki tunaishi kwenye maombi ya watu wengine, kwamba tuna tabia ya kusema kwamba najiambatanisha na madhabahu fulani, najiambatanisha na mtu fulani. Sio kitu kibaya, lakini pata muda wako binafsi wa kuomba. Ukipata muda wako binafsi wa kumwomba Mungu, hata siku nyingine ukiwa na dhiki, utaweza pia kumwomba Mungu, sio kuanza kutafuta watu waanze kukuombea.
Kwa hiyo hao akina Yona walikuwa wanajua yote haya kwamba Yona alijua amemkosea Mungu, lakini pamoja na kwamba ana dhiki na njaa, lakini alikumbuka kwamba kumbe anachotakiwa kufanya sasa sio kumtafuta mwinjilisti, atamtafuta atamkuta wapi? Ndio kwanza yupo kwenye tumbo la samaki. Kwa hiyo ni muda wake wewe wa kuanza maombi na kumwomba Mungu. Na ukumbuke haya maombi Yona alikuwa anayafanya ndani ya siku 3, usiku na mchana. Alikuwa hali, alikuwa hanywi. Kwa hiyo hata wewe maombi yako unaweza kuyasindikiza kwa kufunga na kuomba. Biblia inasema kuna vitu ambavyo havitoki bali kwa kufunga na kuomba, Mathayo 17 mstari wa 21. Kwa hiyo kuwa makini sana na maisha yako. Inawezekana matatizo yakawa ni mengi sana, lakini hakuna la kumshinda Mungu. Biblia inatuambia kusoma kwenye Mwanzo 18 mstari wa 14 kwamba hakuna gumu la kumshinda Mungu. Kwa hiyo wewe pia unapaswa uelewe kwamba hata kama una matatizo, hata kama upo kwenye tumbo la matatizo, kama Yona alikuwa kwenye tumbo la samaki na akagundua kwamba roho yake imezimia, lakini alimkumbuka Mungu. Ni muda wako wewe pia wa kujua kwamba upo kwenye tumbo la matatizo, labda ni uchumi, labda ni ada, labda ni adha, labda ni shule, au labda ni maisha tu kiujumla. Unachotakiwa kuelewa kwamba ni muda wako wa kukumbuka kwanza kumwomba Mungu na kufunga. Na leo kuna muda inakuwa ni ngumu sana. Unakuta umefunga hata maneno ya kutamka huna. Sali sala Baba Yetu inapatikana kwenye Mathayo 6 kuanzia mstari wa 9. Sali sala Baba Yetu tu. Sali kila masaa ukiingia kwenye maombi, sali sala Baba Yetu. Mungu anajua, kwa sababu Biblia inatuambia Baba yenu wa mbinguni anajua mnayoyaomba hata kabla nyinyi hamjaomba. Mathayo 6 mstari wa 8. Kwa hiyo Mungu anajua, wewe nenda kasali sala Baba Yetu. Lakini hakikisha una mawasiliano na Mungu, kwa sababu sio ukasema kwamba nina matatizo, ngoja ninyamaze, Mungu anajua. Mungu anajua ndio, lakini Mungu anafanya partnership na sisi moja kwa moja, na ndio maana ameleta maombi. Kwa hiyo hilo Yona lilijua kwamba ndio nimemkosea Mungu, lakini Mungu yupo, kwamba nikiomba anaweza kunisikia. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa nini nasema ukiomba kwamba unaweza kusikia, kwamba unaweza kusikumbuka kwamba kuna Mungu ukaingia kwenye matatizo, kwamba ukatafuta option zako binafsi. Kwa hiyo kuomba ni kuzuri. Na pia Yona anatuambia kwamba watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Kwamba unaweza ukawa kwenye tumbo la matatizo kama alivyokuwa Yona anasema kwamba kuna watu ambao wanajitenga na ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Kwamba kama hivyo Yona alivyokuwa kwenye matatizo, pengine akasema Mungu, kwa sababu umeamua kuniweka kwenye tumbo la samaki, so siwezi kuomba tena kwa sababu umeniweka huku. Kwa sababu gani umeniweka huku? Lakini hakusema hivyo, ila alijua tu kwamba hiyo sio sababu ya yeye kumlaumu Mungu, na ndio maana anasema kwamba watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Kuna watu leo ambao unapata na matatizo ya kidunia, matatizo yako mengi, inaweza kama nilivyosema mengi sana ulimwenguni, siwezi kuyataja yote, lakini unajikuta unajitenga na rehema zako mwenyewe, kwamba unajitenga na Mungu, unatafuta option. Unakuta mtu umeamka asubuhi unasema basi ngoja niende kwa mtaalamu fulani anisaidie. Nimesikia mtaalamu fulani anatoa dawa kwa ajili ya uzazi, mtu ambaye hauzai. Kwa unajikuta umejitenga na Mungu wewe mwenyewe pasipo kujua. Lakini you don't have to do that, unajua. You don't have to do that kwa sababu Mungu hivyo hapendi kujitenga wewe na rehema zako binafsi. Unabidi umuombe Mungu hata katika matatizo. Kwa sababu ukienda kwa mganga leo akakupa dawa, hiyo dawa huwezi jua amekupa kwa sababu gani. Ndio tunaona wakina Sindu nao. Kwa hiyo kama uzai, sio muda wako kujitenga na rehema za Mungu. Sio muda wako wa kwanza, ni muda wako wa kumwomba Mungu. Kuna muda utakata tamaa, lakini muombe Mungu akukumbushe kuinuka, kwa sababu wewe ni binadamu. Kuna muda utaona Mungu nimeomba kwa muda mrefu, lakini muombe Mungu akukumbushe ili usije ukajitenga na rehema zako mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku anasema ukienda kwa mganga, mganga anaweza kachukua hata kama ni nini Mungu alichokupa, unajua labda anaweza kachukua hata nyota yako akakuharibia maisha hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, kuna kila kitu kina hasara yake na kina faida yake. Ndio maana mtu apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Apandaye kwa mwili atavuna kwa mwili wake, apandaye kwa roho atavuna kwa roho. Kwa hiyo kama umeanza kuamini roho zingine kwa sababu ya matatizo yako, basi utavuna hayo hayo unayoyaamini. Lakini mstari wa 9 inasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Kwamba ni kweli una matatizo, ni kweli una dhiki, ni kweli una njaa, lakini mshukuru Mungu. Hiki watu wengi tunashindwa kwamba Yona alikuwa yupo kwenye tumbo la samaki, lakini anasema kwamba atatoa sadaka, kwamba anaamini kwamba Mungu akimtoa kwenye tumbo la samaki atatoa sadaka kwa sauti ya shukurani, kwamba anamshukuru Mungu, kwamba anajua atamuokoa. Lakini wengi tukiwa kwenye matatizo tunapeleka manunguniko mbele.
Kwamba oh Mungu, kwa nini umefanya hivi? Oh, mbona mimi natoa sadaka? Oh, mbona mimi natoa zaka? Oh Mungu, sijui nini. Lakini hatusemi kwamba Mungu asante, kama ni mkono wako, kama ni rehema yako, mapenzi yako yatimizwe. Najua napitia matatizo haya, lakini ninachojua kwamba bado uko pamoja na mimi. Kwa kama uko pamoja na mimi Bwana, ninajua kama ni mkono wako, haya Mungu utajua sehemu ya kutatulia. Lakini kama sio mkono wako Mungu ambao unafanya hivi, ninajua pia utanipigania. Unajua? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwamba unamshukuru Mungu katika haya, lakini wengi tumeshindwa. Kwamba anasema nitaziondoa nadhiri zangu. Na wengi tuko kwenye matatizo tunaweka nadhiri nyingi. Kwamba Bwana ukiniokoa hapa nitafanya hivi na hivi. Lakini ukishaokolewa haufanyi chochote. Lakini pointi ya mwisho kwa leo, video yetu haijaishia hapa. Inasema Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Kwa hiyo kwamba pamoja na Yona alivyokuwa anapitia matatizo, alikuwa anazungumza na Mungu direct. Tumesema kwamba Mungu kuna 1 2 3. Mungu alimsikia. Kwa sababu Yona aliamini kwamba Mungu amemsikia kwenye mstari wa pili aliposema nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Kwa hiyo kabla hata hajaongea mengine yote haya, aliamini kwamba Mungu amemsikia. Na Mungu kwa sababu aliona imani ya Yona kwamba Yona anaamini kwamba Mungu amemsikia, Mungu kweli akamfanya yule samaki akamtapika Yona. Kwa hiyo Yona alitapikwa akiwa mzima. Baada ya hapo alianza safari yake ya kuelekea Ninawi. Kwa hiyo nafikiri kufikia hapa mtu utakuwa umejifunza nini ambacho unatakiwa ufanye na nini ambacho hutakiwi kufanya. Kwa hiyo kwa part 1 nafikiri ni hapa, part 2 tutaelezea ni nini ambacho unatakiwa ufanye ukiwa unapitia kwenye shida. Ni mambo gani ambayo Yona aliyafanya ambayo alimsaidia mpaka Mungu alisikia. Kwa hiyo hivyo.